Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa Adama min tin fasawwahu faqassama dhurriyyatahu ala aqsamin mutafarriqa la ya'lamuha ahadun siwahu fariqan afqarahu wa fariqan aghnahu fariqan mana'ahu wa fariqan a'tahu fariqan amatahu wa fariqan ahyahu fariqan ab'adahu wa fariqan adnahu fariqan as'adahu wa fariqan ashqa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ila yaumil bala'i. Amma ba'd. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Wa ahuthukum wa iyaya ala ta'ati Allahi wa rasulihi fi kulli waqtin la'allakum tuflihun. Yaqulu Allahu subhanahu al-mawla: inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'nab. Hadirun, baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kuelekeza rehma na amani kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote kwanza ninawahusia na bila ya kuisahau nafsi yangu katika suala zito la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika ulimwengu huu hawajapata kuhusiana waja wa Allah jambo lenye ubora mno kama kumcha Allah. Na kama unayo desturi nzuri ya kutwalii Qur'ani, utakutana na aya nyingi ambazo Allah Jalla wa Ala anaelezea kuwa wacha Mungu ni wenye kufahuru. Miongoni mwa aya hizo, aya maarufu ambayo inapatikana katika Suratu Nabai, Allah Jalla wa Ala anatangaza kwa kusema inna lilmuttaqina mafaza. Kwa ishara hii, ndugu zangu, mtu ambaye si mcha Mungu hawezi kufaulu. Ili ufaulu duniani na kesho akhera, ni lazima ubebe sifa ya ucha Mungu. Lakini ucha Mungu ni nini? Ucha Mungu, taarifu fupi, ni kufanya kila kile ambacho Allah anakipenda na kukiridhia na kuachana na kila kile ambacho Allah asichokipenda na kukiridhia. Yani alla yaraka min haythu nahaka wa an yaraka min haythu amaraka. Allah asikuone maeneo aliyokukataza, lakini Allah Jalla wa Ala akuone maeneo aliyokuamrisha. Bihaulihi subhanahu wa ta'ala, insha Allah, unwanu almuhadara hifdhu lisan. Kwa mapenzi yake Allah subhanahu almaula, leo hii unwan ya muhadhara itakuwa hifdhu lisan, kuhifadhi ulimi.
Kuchunga ulimi. Tutaangalia kwa mukhtasari sana. Ndugu zanguni, katika viungo vya mwanadamu vyote, lakini kiungo ulimi ni kiungo ambacho ukikitumia vizuri basi huenda ukanufaisha familia yako, lakini ukanufaisha jamii na wengine waliobakia. Lakini kiungo ulimi hiki utakapokitumia vibaya, basi huenda ukaangamiza familia yako, ukaangamiza jamii na mujtamaa mwingine. Ulimi ni kitu ambacho tunatakiwa tuwe nacho makini sana. Hivi sasa kuna watu wako jela, lakini sosi ukifuatilia utakuta ulimi imma wake mwenyewe aliyekuwa jela, au kuna mtu alitumia ulimi wake vibaya ikawa sababu ya huyo aliyekuwa jela kuwa jela. Al-lisan. Lakini kuna ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya ulimi haujatumiwa vizuri. Lakini kuna migogoro mingi hutokea maeneo tofauti, misikitini na sehemu zingine. Ulimi ni kiungo nyeti sana, mwanadamu unatakiwa ukichunge. Mwanadamu kabla hujazungumza chochote unachotaka kuzungumza, kwanza pima. Je, hiki ninachokizungumza kitaleta athari gani? Athari nzuri au athari mbaya? Kikileta athari nzuri, hilo neno zungumza. Lakini kama utahisi nitakapozungumza neno hili nitaleta migogoro, nitasababisha maafa, basi jizuie na kuzungumza neno hilo. Hifdhul lisan. Allah subhanahu al-Maula anatuambia ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Hizi aya kama tutazitazama kwa undani zimetufunza namna gani tutumie ulimi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, taqullaha wa qulu qawlan sadida. Fi'lu sharti hizi, jawabu la sharti, tukifanya hivi Allah anatupa natija, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Fi'lu sharti, jawabu sharti. Maana yake ni kwamba tutakapomcha Mungu na tukasema maneno yaliyo sawasawa, maneno ambayo yanastahiki kusemwa sehemu hiyo kwa muda huo, Allah anatupa natija. Jawabu la sharti linakuja, yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengenezea mambo yenu, lakini pia wayaghfir lakum dhunubakum, pia atawasamehe dhambi zenu. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, hii ni fiili ambayo inahitajia tuje tupate faida kutokana na hii fiili. Faida yake inakuja mbele, ambayo ndiyo jawabu la sharti. Tutakapomcha Mungu, tutakaposema maneno mazuri, Allah anatuambia yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengenezea mambo yenu. Kumbe sisi kutengenezewa mambo yetu kuna vitu viwili muhimu sana kuvifanya. Kitu cha kwanza, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama tushiru hadhihi al-aya, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, tumche Allah jalla wa ala. Baada ya hapo, waqulu qawlan sadida, semeni maneno muwafaka, semeni maneno ya kweli, semeni maneno yaliyokuwa sawasawa. Sasa hizi ni fi'lu sharti, zinahitajia jawabu. Tutakapofanya hivi ndio kitatokea nini? Natija. Allah anatuambia mtakapomcha Mungu, mtakaposema maneno yaliyokuwa sawasawa, maneno ya kweli, mkachunga ulimi, yuslih lakum a'malakum, ndiyo jawabu la sharti. Allah atawatengenezea mambo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Ili tusamehewe dhambi zetu na ili Allah subhanahu wa ta'ala atengeneze mambo yetu, kuna vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza, taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu al-maula. Lakini kitu cha pili, kusema maneno mazuri, maneno ya kweli, ili usisababishe fitna. Alfitna ashaddu min alqatli, fitna ni kitu kibaya sana kuliko kuua. Na fitna nyingi kama si zote kutokana na ulimi, ndugu zangu. Afatu lisani kathira, maafa ya ulimi ni mengi, migogoro mingi kutokana na ulimi, vita husababishwa na ulimi mara nyingi. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, cheni Mungu, semeni yaliyo sawasawa. Mkifanya hivyo, Allah atawatengenezea mambo yenu na atawasamehe dhambi zenu. Kwa hiyo tuchukue hili, tuwe tuna kawaida, tuwe tuna tamaduni ya kusema maneno ya kweli, sio ya uzushi. Sasa tujiulize, hatuna hizi tabia za fitna, usengenyi, kutumia vibaya ulimi? Nakaa na mtu akiinuka tu unamtia mdomoni, hatuwezi kupata salama. Usalama utapatikana tutakapoifanyia kazi aya hii, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, natija yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Ikija fi'lu sharti inahitajia jawabu la sharti. Sawa sawa, ukamwambia mtu taallam bijiddi tanjah, soma kwa juhudi. Hii ni fi'lu sharti. Jawabu la sharti lake ni lipi? Tanjah, utafaulu. Kwa hiyo kumbe kufaulu kunatokana na kusoma kwa bidii. Kwa hiyo na sisi, ili Allah jalla wa ala atusamee dhambi zetu, tufanye haya mambo mawili: tumche Allah na tuseme maneno yaliyo sawasawa, tuseme maneno ya kweli, tuache uongo, tuache fitna, tuache umbea, tuache kusengenya, tuache kutumia vibaya ulimi, tutumie vizuri ulimi ili tunufaike nao. Tusitumie vibaya ulimi, tutahasirika, tutapata hasara kubwa. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam liMuadh bin Jabal, ya Muadh, anta salimun ma sakat fa idha takallamta fa alayka au ilayk. Sadaqa al-Mustafa au kama qala. Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi siku moja alimwambia Muadh ibn Jabal, alimwambia ya Muadh, Muadh, anta salimun ma sakat, wewe umesalimika kama utanyamaza. Kama utanyamaza, kuinyamazia shari, basi utakuwa umesalimika. Kwa nini? Fa idha takallamt, utakapozungumza neno lolote, fa alaika au ilaik, ile neno utakalolizungumza huenda likakunufaisha au likakutia hasara, ukapata faida au ukapata hasara. Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi alikuwa anamfundisha Muadh kuchunga ulimi, kile ambacho kinastahiki kusema sema, baada ya kupima katika mizani yako ya akili. Kile ambacho akistahiki kusema achana nacho, usiseme. Sio kila kitu kinasemwa. Ya Muadh, anta salimun ma sakat, Muadh, utakuwa umesalimika muda wa kuwa umenyamaza. Fa idha takallamta, utakapozungumza neno lolote, fa alaika au ilaik, ilo neno huenda likakuangamiza au likakunufaisha. Kwa hiyo ukipata shubha katika jambo, niseme nisiseme, hivi hili jambo ni la kheri la shari, ukitatizika ukahisi utakaposema huenda ukasababisha taharuki, achana na hilo neno. Kwa nini Mtume amefunza hivi? Alislam dinul amni. Ndugu zangu, Uislamu ni dini ya amani. Uislamu kila siku unahubiri amani, mpaka ukiona inafikia hatua Waislamu wanasema tumechoka, basi kipindi hiko Zishapita hatua nyingi. Muislamu si mtu wa jazba, mara moja tu basi sikubali. Hapana, tunafata hatua. Kwa kuwa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi ametambua kiungo ulimi ndiyo huenda kikajenga au kikabomoa, akawa ametufunza kuhifadhi ulimi. Hifdhul lisan shay'un muhimu. Tujitahidi ndugu zangu kuchunga ndimi zetu sawasawa katika ngazi ya familia au popote tulipo. Kwanza chunga ulimi, utaishi vizuri, watu watakupenda. Lakini utakapotumia vibaya ulimi utafeli. Utafeli. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa umekiuka mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ulimi, hifdhul lisan, ndugu zangu, kutunza ulimi, kuhifadhi ulimi. Zungumza jambo linalostahiki kuzungumza mahala husika, usizungumze jambo lisilostahiki kuzungumza. Huko ndo kuhifadhi ulimi, na si kila jambo linasemwa. Unaweza ukasema ukasababisha maafa makubwa katika jamii. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, rahimallahu abda qala khairan faghanima au sakata an su'in fasalima. Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwa kutambua umuhimu na hatari ya kiungo ulimi, anatuambia rahimallahu abda, Allah amemrehemu mja ambaye qala khaira faghanima, ana desturi ya kusema kweli, ana desturi ya kusema mambo ya kheri, ikawa sababu ya kupata thawabu. Fauli sababia, qala khairan faghanima au sakata an su'in, au akanyamazia jambo baya, fasalima, ikawa sababu ya kusalimika. Kwa nini? Rasulu sallallahu alayhi wasallam anatutaka tutumie vizuri ulimi, tutumie vizuri ulimi, sio tu kwa sababu haulipii unasema tu kila jambo. Hapana, lazima ujue hili nastahiki kusema, tena nastahiki kusema mahala fulani, lakini hili sistahiki kusema hapa, ili linatakiwa niseme sehemu fulani. Hifdhul lisan, kuchunga ulimi, kuhifadhi ulimi ili tusiingie katika migogoro. Migogoro mingi inasababishwa na matumizi mabaya ya ulimi. Magomvi mengi, migogoro mingi husababishwa na matumizi mabaya ya ulimi. Laiti tungetumia vizuri ulimi, hatuwezi kuingia katika migogoro.
Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Underline, enyi waumini, taqullaha, cheni Allah jalla wa ala, wa qulu qawlan sadida, semeni maneno yanayofaa, maneno yaliyo sawasawa. Sio kila neno unasema tu, pima. Jamii inahitajia amani. Kwa ulimi wako unaweza ukasababisha taharuki. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Tukitumia ndimi zetu vizuri, Allah tayari ameshachukua ahadi, na Allah sio muongo. Tunaongopeana mimi na wewe kwa maslahi binafsi, lakini Allah hana shida yoyote. Akikwambia nitafanya kitu fulani kitu fulani, ukifanya hivi itakuwa hivi, hivyo hivyo, apindishi, kwa sababu yeye ndiye ambaye ametuumba, hahitaji chochote kwetu. Hakuna ambacho Allah jalla wa ala anahitajia kwetu. Kwa nini aongope? Kuna sababu gani za kudanganya? Anadanganya mtu ambaye ana maslahi na kitu fulani anakihitajia. Allah yeye hahitaji chochote kwetu sisi. Kwa hiyo anachotuambia huo ni ukweli mtupu. Taqullaha wa qulu qawlan sadida, natija yake yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, atawatengenezea mambo yenu, atawasamehe dhambi zenu. Ili tusamehewe dhambi, tutumie vizuri ndimi zetu, ili Allah subhanahu wa ta'ala atutengenezee mambo yetu, tutumie vizuri ndimi zetu. Tutakapotumia vibaya, Allah hatotusamehe dhambi zetu, lakini pia hatotengeneza mambo yetu. Ukitafakari unaweza ukaona mambo yetu yanakwenda ovyo ovyo kwa sababu ya ulimi. Kwa mujibu wa hii aya, hatutumii ulimi vizuri. Neema ya ulimi tunaitumia vibaya, uongo mwingi. Mtu anaweza akapigiwa simu, yuko mahala kwengine, anataja sehemu nyingine, niko Tandika bwana hapa, kumbe yuko Cheka. Nashangaa sasa jamaa, au hapa siku hizi Tandika, yuko Cheka, anasema niko Tandika. Tena uongo wenyewe hauna maslahi yoyote, akwepi chochote. Kwa nini? Kashazoea tu. Mtu kama huyu Allah hawezi kumtengenezea mambo yake hata siku moja, hata siku moja. Kwa nini? Ametumia vibaya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ya ulimi. Uko Cheka unasema uko Magomeni, uko Cheka unasema uko Tandika. Sasa unaweza ili jambo ukalichukulia simple, ona si kawaida tu. Kawaida Allah anakutoa katika watu wake, Allah anakutoa katika orodha ya watu wake kwa sababu ya uongo. Umeshindwa kutumia ulimi wako vizuri, umeshindwa kuifanyia kazi Aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Natija ya hii aya, yuslih lakum a'malakum, wewe haikukuti ambaye unasema uko Tandika kumbe uko Cheka. Yuslih lakum a'malakum, jawabu la sharti, wewe hautolipata hii faida ya kutengenezewa mambo, wewe hautotengenezewa. Allah atakuharibia tu mambo yako. Haujautumia vizuri ulimi. Allah anatutaka tuwe wa kweli, tusiwe waongo. Lakini Allah anatutaka tuhifadhi ndimi zetu kwa kuacha fitna, kwa kuacha fitna, kuacha ugombanishi. Imefikia hadi hivi sasa jirani asemi na jirani yake. Ukifuatilia kuna ulimi umetumika hapa, kuna ulimi umetumika wa uchochezi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Tunasafiri sana na hii aya, lakini kutumia ulimi vizuri ndiyo imani. Mtu ambaye anatumia ulimi wake vizuri, yani sio mtu wa fitna, sio msengenyi, aongopi, huyo ndio mu'min. Lakini ukimwona mtu fitna, msengenyi, gombanishi, hajafika daraja ya imani, hajafika daraja la imani. Kwa nini? Ukiangalia hii aya ambayo tunasafiri nayo mara kwa mara, sifa ya wale ambao wanaochunga ulimi, wanaosema maneno mazuri, Allah amewaainisha, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Asiyekuwa muumini hawezi kuwa na maneno mazuri, lazima atakuwa fattanun, mtu ambaye mfitinishaji. Na ukimwona mtu wa sampuli hiyo, huyo haingii katika ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, taqullaha wa qulu qawlan sadida, cheni Mungu na mseme maneno yaliyo sawa sawa. Ambaye si mu'min hawezi kuwa na sifa hizi. Na Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Sadaqa al-Mustafa au kama qala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mtu ambaye amemwamini Allah na siku ya mwisho, Falyaqul khaira, aseme yaliyo ya kheri. Muumini inaendana sambamba na ya ayyuhalladhina amanu, na hapa man kana yu'minu, muumini huyu kule naye muumini. Kwa hiyo yule ambaye si muumini hawezi kuingia katika sifa hizi. Mtu ambaye si muumini ndiye ambaye analeta fitna katika misikiti, analeta fitna katika mujtama, kwa sababu amekosa sifa ya uumini. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule ambaye amemwamini Allah na ameamini siku ya mwisho, basi aseme yaliyo ya kheri. Kama ana ya kheri, falyasmut, anyamaze. Nyamaza kama una cha kusema. Rubba saktatin ablaghu min maqala, huenda kunyamaza ndiyo bora fi baadhi alahyani kuliko kuzungumza. Ukiona nikizungumza hapa nitasababisha taharuki, fitna, kunyamaza kwako ni bora, kunyamaza kwako ni bora. Lakini ulimi una kawaida ya kumpushi mtu, na mtu ambaye kazoea kusema, yeye anataka aseme tu hata jambo ambalo si la kheri, anasahau kwa kufanya hivyo anatoka katika orodha ya watu ambao Allah anawapenda na kuwaridhia. Ukishabeba sifa ya uongo, sifa ya kuto kuchunga ulimi, kwanza unakuwa dhaifu. Ukimwona mtu muongo ni dhaifu, maana yake kuna kitu anajitahidi kutengeneza mazingira kisijulikane. Lakini kama angekuwa shupavu, ananyosha tu maneno, imekuwa 1 2 3, ndio maana nimefanya hivi. Lakini mtu anaanza kuzunguka, anaficha ukweli, dhaifu. Ndugu zangu, hifdhul lisan, kuchunga ulimi ni kitu muhimu sana, kitu muhimu sana katika maisha yetu, ima maisha ya familia, nyumbani katika familia yako, au katika jamii. Hakikisha ulimi wako unautumia vizuri. Zungumza linalostahiki kuzungumza, ambalo alistahiki kuzungumza achana nalo, ili usisababishe maafa, usisababishe taharuki katika jamii. Kama tulivyotanguliza kusema, al-Islamu dinul amni, Uislamu huu ni dini ya amani kweli kweli. Sehemu ambapo kuna waumini, sehemu hiyo inakuwa na amani. Sehemu ambayo kuna waumini, sehemu hiyo inakuwa na amani. Lakini sehemu ambayo haina waumini, hiyo sehemu haiwezi kuwa na amani aslan. Haiwezekani sehemu ambayo hakuna dini, watu wamemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo sehemu ikawa na amani, kwa sababu amani kaja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu, sisi tuna dhima ya kuhakikisha tunatunza amani, kwa sababu hii ni dhima tumeachiwa, mpaka ikifikia hatua tukasema sasa hapana, kwa hili haiwezekani, basi tuwe tushapata hatua. Lakini Uislamu unatutaka tutengeneze amani kokote tunapokuwa. Lakini amani inaanza kwa kutumia vizuri ulimi. Ukiutumia vizuri ulimi wako, amani itapatikana. Lakini tukaacha kutumia ulimi vizuri, amani haitopatikana. Sasa ni vizuri tukajifanyia ihsa, ukajifanyia evaluation mwenyewe. Hivi mimi ulimi wangu ninautumiaje? Kwa sababu balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adira. Wewe mwenyewe jikague, jikague, mimi natumiaje ulimi wangu? Ulimi wangu ninautumia vizuri kwa maslahi ya umma, kwa maslahi ya familia yangu, kwa maslahi ya taifa, kwa maslahi ya Uislamu, au ulimi wangu ninautumia vibaya? Maswali haya jiulize mwenyewe. Utakapopata jibu kama ulimi wako unautumia vizuri, fabiha wa ni'ma, ongeza juhudi ili usije ukateleza. Lakini kama itatokea ukapata majibu kuwa hapana, mimi nina changamoto, ulimi natumia vibaya, basi haraka jirekebishe. Muda ndio huu, hujachelewa. Usisubiri kesho. Muda ndio huu wa kurekebisha, na huenda kwa kurekebisha ulimi tu ndio ukaingia katika orodha ya natija ya jawabu la sharti la ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ukaingia katika yuslih lakum a'malakum, ikawa sababu ya Allah kukutengenezea yako, kukufungulia mambo. Huenda una mambo magumu sana maishani na unapambana, sababu ni nini? Unaangalia sababu zingine, kumbe sababu yako ulimi wako hauutumii vizuri, muongo muongo, fitna, fatani, afanikiwi. Mtu mwenye fitna, mgombanishi mgombanishi, kachukua hili kapeleka pale, kachukua lile kapeleka pale, hawezi kufanikiwa mtu huyu. Atafanikiwa iwapo atakubali kubadilika. Sasa huenda hatufanikiwi katika mambo yetu kwa sababu tu ulimi wetu hatuutumii vizuri. Sio jambo dogo hili ndugu zangu. Allah hawezi akalizungumza jambo ambalo halina manufaa. Waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, semeni maneno yaliyo mazuri, maneno ya kweli. Yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengenezea yenu. Kinyume chake, tutakapoacha kuzungumza maneno mazuri, Allah anatuharibia yetu. Tunatumia nguvu kubwa kupambana, Lakini tuna changamoto kila leo. Hebu turekebishe hapa, tujitahidi hifdhul lisan, tuhifadhi ulimi wetu, tutunze kauli zetu. Kabla hujasema tafakari, ili ninalolisema Allah analipenda na kuliridhia, na je, hapa ndiyo mahala pake? Kila kauli zina mahala pake, sio kila neno linasemwa sehemu yoyote. Kuna baadhi ya maneno hayasemwi sehemu fulani na kuna baadhi ya maneno yanasemwa sehemu fulani. Hifdhul lisan. Tujitahidi ndugu zangu, mimi na nyinyi, kuchukua juhudi ya maksudi kuhakikisha tunatumia vizuri ndimi zetu, ili Allah Jalla wa Ala atutengenezee mambo yetu kama alivyochukua ahadi. Na ninaamini Allah haongopi, tukatumia ndimi zetu vizuri, tukahifadhi maneno yetu, kile ambacho kinastahiki kusema tukasema, na kile ambacho kisichostahiki kusema tukaacha kusema, basi Allah Jalla wa Ala hawezi kutuacha, kwa sababu yeye mwenyewe ndo ametuahidi, yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengenezea yenu. Sasa iweje tukawa tumechunga ndimi zetu alafu Allah Jalla wa Ala asitengeneze yetu? Allah miongoni mwa sifa zake ambazo ni muhali, uongo. Allah haongopi. Tubadilike ndugu zangu. Ulimi ni kiungo kizuri kama utakitumia vizuri, lakini ulimi ni kiungo hatarishi katika maisha yako ya dunia, hata katika maisha yako ya akhira utakapotumia vibaya. Tuhakikishe tunatumia vizuri ndimi zetu. Usikubali ulimi wako ikawa sababu ya kuwaingiza watu katika maafa. Usikubali. Usikubali ulimi wako ukatumika ikawa sababu ya watu kwenda jela. Usikubali. Usikubali ulimi wako ukatumika kugombanisha watu. Usikubali. Usikubali ulimi wako kutumika kusengenya watu. Usikubali. Tumia ulimi wako katika kuyafanya, kuyatamka yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Utanufaika na ulimi wako. Utanufaika na ulimi wako. Lakini ukiacha kufanya hivyo utahasirika, utapata hasara. Ulimi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzie min lisanihi, Kutokana na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Yani huyu amsengenyi Muislamu mwenzie. Kama Muislamu mwenzie amekosea, anamuita, ndugu yangu, kuna moja mbili tatu umefanya jambo hili sio sawa sawa. Huyu ndio almuslimu. Atumii ulimi wake kuwaangamiza Waislamu wenzie. Almuslimu afanyi hivyo. Almuslimu agombanishi. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli sio mnafiki, ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzie kutokana na ulimi wake na mkono wake. La kujiuliza mimi na wewe, je, Waislamu wenzetu wanasalimika na ndimi zetu? Hatuwasengenyi Waislamu wenzetu? Mikono yetu haiwaingizi Waislamu wenzetu katika maafa? Jawabu kila mmoja miongoni mwetu analo, anajijua, mimi nina changamoto katika area hii. Rekebisha, muda ndio huu, usisubiri kesho. Kama kuna changamoto unahisi mimi ninayo changamoto hii, rekebisha leo hii, usisubiri kesho. Lazima Waislamu wenzetu wapate amani. Isifikie hatua Muislamu mwenzio mnakaa mnazungumza, ametoka unamlamba kichogo. Usikubali. Kama kuna changamoto ambayo unahisi anayo, basi min al-ahsan an tukhbirahu, mwite, mwambie kwa njia nzuri tu kuliko unamsengenya. Utakuwa umemdhulumu sana, lakini dhulma kubwa itarudi kwako mwenyewe. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Ndugu zanguni, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzie wanapata amani. Yaani ukimuona Muislamu mwenzako unasema yes, amani, hawezi kunisema huyu ndugu yangu, hawezi kunisababishia maafa, huyu ni Muislamu mwenzangu, nina imani naye. Lakini tumetoka huko hivi sasa, Muislamu na Muislamu mwenzie, kila mmoja anamlamba mwenzie kichogo. Huyu akitoka tu, achana naye bwana, hana lolote. Allah hawezi kututengenezea mambo yetu. Ile yuslih lakum a'malakum hatutoipata sarmadan ila yaumil qiyama, hatutoipata yuslih lakum a'malakum tukiwa tuna desturi ya kusemana semana, desturi ya kufanyiana fitna. Allah anatutaka tuishi kwa amani, kila mmoja awe na amani na mwenzie.
Kila mmoja awe na upendo. Kwa nini upendo baina ya Waislamu haupo? Kwa sababu tuna kitu fitna, tuna hali ya kusemana, hatuambizani ukweli uso kwa macho. Unamuona ndugu yako ana changamoto kweli hii, au mface mwenyewe kumwambia, badala yake unazunguka unaenda kumwambia mtu mwingine, unamsengenya ndugu yako, na yeye atakapogundua kuwa unamsengenya, unatengeneza fitna, hatakubali. Hiki ndicho ambacho kimeikumba jamii yetu. Lakini masabab asabab, hatuhifadhi ndimi zetu. Neema ya ulimi tunaitumia vibaya, na imekuwa kawaida katika jamii watu kusengenyana. Kawaida imekuwa kawaida watu kufanyiana fitna. Hatutoingia katika yuslih lakum a'malakum, hatuipati. Ili tuipate yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, ni lazima tutumie ndimi zetu vizuri. Hifdhul lisan, kuhifadhi ulimi ni kitu bora sana katika maisha yako. Utafanikiwa duniani, lakini hata akhira utafanikiwa zaidi. Ukifanya kinyume chake, duniani utapata hasara na kesho akhira utapata hasara kubwa zaidi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Hadhirun, haya maneno tunayoyazungumza kila siku, hizi fitna tunazofanyiana, majungu tunayopikiana, usije ukadhani kama ndo yameishia hapa hapa. Kanuni haiko hivyo. Eti umseme ndugu yako Muislamu usababishe maafa katika jamii, watu wasielewane katika ngazi ya familia, alafu utegemee haya mambo ndio yamekwisha. Hapana, kanuni haiko hivyo. Haya mambo yanaendelea na utaenda kuyakuta. Fitna zote ambazo ulizifanya kupitia ulimi wako utaenda kukutana nazo, utaonyeshwa, utastaajabu, kwa sababu kwa Allah kila kitu kimeandikwa. Usije ukadhani maneno unayozungumza yamepeperuka kama upepo. Hapana, yapo sehemu maalum yamehifadhiwa. Ndugu zangu, kila nukta ya maisha yetu Ipo katika rekodi. Kila nukta ndani ya maisha yetu tunayoishi haya tayari imerekodiwa. Hakuna kitu ambacho kitapita bure. Ukifanya la kheri limerekodiwa, ukifanya la shari pia tayari limeshaingizwa katika rekodi. Sasa wewe mwenyewe utachagua utamke mazuri ili ukanufaike na unufaike hapa duniani, au utatamka mabaya ili ukapate hasara akhira na uendelee kupata hasara duniani. Hili litakuwa jukumu letu sisi wanadamu. Kwa nini tufike huko, ndugu zangu, hali ya kuwa tunaweza kubadilika? Kwa nini tufike huko ile hali kubadilika inawezekana? Kuacha uongo, kuacha ugombanishi, kuacha umbea, fitna, usengenyi. Tubadilike, Allah atatubadilisha. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura Qaf aya ya 18, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, la ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ma yalfidhu min qawlin, mwanadamu hatamki lolote. Jaa ala sabili tankiri, qaul imekuja kwa njia ya nakira, inaonyesha umumu. Ma yalfidhu min qawlin, mwanadamu hatotamka kauli yoyote, imma ya kheri au ya shari, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa tayari kushakuwa na msimamizi wa hilo neno ambalo amelitamka. Illa ladaihi raqibun atid, tayari limeshaingizwa katika rekodi. Siku ya Kiyama utaenda kulikuta. Kama litakuwa la kheri fabiha wa ni'ma, kama litakuwa la shari faliyadh billah, tutakuwa tumepata hasara, tutakuwa tumepata hasara. Kauli zetu huenda zikatuangamiza au zikatunufaisha. Lakini pia ugumu wa hali zetu zinasababishwa na kutumia vibaya ndimi zetu. Tuondoke na nukta ya kubadilisha mfumo wetu wa kuishi katika kutumia ulimi. Tuwe tuna kawaida ya kusema yaliyo mazuri. Tukisema yale ambayo yaliyokuwa mazuri yanayostahiki kusema sehemu husika, Allah ni lazima atatutengenezea mambo yetu kama mwenyewe alivyoahidi, yuslih lakum a'malakum. Lakini tukiacha tukafanya kinyume chake, Allah naye atafanya kinyume chake, maana yake atatubomolea mambo yetu. Ndio haya tuliyokuwa nayo leo hii, mambo yetu magumu, mtu anahangaika kwelikweli, lakini riziki zimekuwa ngumu, kila anachokifanya hafanikiwi. Sema bwana, hapana, hapa kuna mkono wa mtu hapa, hapa sio bure. Mkono wa mtu, ulimi wako, ulimi una sumu. Ukitumia vizuri alhamdulillah, ukiutumia vibaya sumu inamwagika, itakudhuru tu, hata kama itachelewa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Maneno ukiyatamka hayapeperuki ikawa ndio imeisha. Hapana, kuna raqibun, tena sifa yake atid. Zamani ameshaweka katika orodha, yashatunzwa. Siku ya Kiyama utaonyeshwa, utaonyeshwa na utashangaa. Ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kwa nini? Wajadu ma amilu hadira, kila walichokifanya, kila walichokizungumza watakikuta siku ya Kiyama. Watu watashangaa, hadi hiki kumbe na hili neno nayo limeandikwa. Ndugu zangu, tusichukulie simple, tusichukulie rahisi. Kile kitu ambacho unakihisi hiki ni kidogo, hicho hicho ndo kikubwa ambacho huenda kikakuangamiza. Hakuna dhambi ndogo, hakuna dhambi ndogo ndugu zangu. Ukihisi hili ni ovu, rekebisha. Hauna sababu ya kutumia vibaya ulimi, haipo, haipo. Yaani unaulizwa uko wapi, uko Cheka, unasema niko Mbagala. Kuna sababu gani hapa? Tunatumia vibaya ulimi. Allah hawezi kututengenezea mambo yetu kabisa, lakini tutakapotumia vizuri ulimi, unasema ya kweli, Allah tayari ameshachukua ahadi ya kututengenezea yetu, ili tusamehewe dhambi, ili tutengenezewe mambo yetu, basi tuseme maneno yaliyo sawasawa. Tuache fitna, tuache ugombanishi, tuache mambo mabaya mabaya yote ambayo yanasababishwa na ulimi. Kwa nini ulimi ni kiungo nyeti, kiungo nyeti, na katika vitu ambavyo vitawaingiza watu motoni kwa wingi ni tupu na ulimi. Hivyo basi, ndugu zangu, tujitahidi kuhakikisha ndimi zetu tunazichunga mahma kana, tuchunge ndimi. Sehemu ambayo haistahiki kuongea jambo siongee, ongea mambo ya haki, ongea ya kweli, usiongee upuuzi. Upuuzi utakuangamiza. Je, mara ngapi tunakaa tunazungumza upuuzi? Kunyamaza ni bora fi baadhi alahyani kuliko kuzungumza.
Idha kana alkalamu min fidda fa inna sukuta min dhahabi, itakapokuwa kuongea ni madini ya fedha, itakapokuwa kuzungumza zungumza ni madini ya fedha, basi kunyamaza ni madini ya dhahabu. Kwa hiyo kunyamaza, kuinyamazia shari ni bora zaidi kuliko kusema ukasababisha maafa katika jamii. Ulimi unasababisha matatizo mengi. Watu wamekufa kwa sababu ya ulimi. Ndoa zimeharibika kwa sababu ya ulimi. Watu wameingia katika vita kwa sababu ya ulimi. Ulimi si kitu cha kuchezea. Kabla haujazungumza, tafakari. Tafakari, ninachokisema hiki, je, kitakuwa na positive au negative? Tapata faida katika haya? Jamii itanufaika kwa hiki ambacho nasema, au jamii itapata hasara? Ukipata majibu kuwa jamii itanufaika, familia itanufaika, Uislamu utanufaika, sema hilo neno. Lakini utakapogundua, nitakaposema hili jambo nitasababisha maafa, watu hawatoelewana, nyamaza, nyamaza, ili usije ukawaingiza watu katika matatizo. Alislamu dinul amni. Tumetanguliza hadithi, Mtume anasema rahimallahu abda qala khairan faghanima au sakata an su'in fasalima. Allah amemrehemu, anamwonea huruma mja ambaye ana tamaduni ya kusema mambo ya kheri, ikawa sababu ya kupata faida. Ukisema jambo la kheri utapata faida. Au sakata an su'in, au wakanyamazia mambo mabaya, fasalima, akasalimika yeye pia, ikasalimika jamii. Mtaani huku mambo ni mabaya, hali si nzuri, jirani na jirani hawaongei. Ulimi umetumika vibaya, ndugu zangu. Huenda ametokea kidudu mtu kaja kuingiza fitna kati ya jirani na jirani yake, wasizungumze. Rahimallahu abda qala khairan faghanima au sakata an sharrin fasalima. Tuseme maneno mazuri, tujizuie kuyasema mabaya, tupime maneno, yanapimwa kabla hujasema. Ingiza maneno katika mizani, pima neno lako unalotaka kulisema. Ili neno nataka nimwambie huyu mtu, ili neno ni stahiki yake. Je, nikimwambia atanionaje? Sitosababisha matatizo? Utakuwa umetumia vizuri sana akili yako ukifanya hivi, na utakuwa umehifadhi ulimi wako. Lakini itakapokuwa neno lolote likija mbele yako unasema, ndugu yangu, hiyo ni changamoto kubwa sana, na hautoweza kuishi katika jamii. Na ukiishi katika jamii ni lazima Utasababisha ugomvi tu. Wapo watu hawakai katika misikiti, akai katika msikiti, akiingia msikitini hapo lazima asababishe fitna. Hatari hiyo ndugu yangu, hiyo ni hatari. Sasa muda wa kujirekebisha ndugu zangu ndio huu, na tunayafanya haya kwa maslahi yetu, kwa sababu Allah ametuahidi, taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Tutakaposema maneno mazuri tukaacha uongo, tutakaposema maneno mazuri tukaacha fitna, tutakaposema maneno mazuri tukaacha kusengenyana, Allah anatupa natija ya kufanya hivi. Yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengenezea mambo yenu, lakini wayaghfir lakum dhunubakum, pia atawasamehe dhambi zenu. Allah atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watatumia vizuri ndimi zao. Kwa kufika hapa tuweke nukta insha Allah, kwa kuwa darsa bado zinaendelea bihaulihi subhanahu almaula, basi tutaendelea kujuzana kadiri ya haja kuhusiana na hifdhul lisan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.